Mama Maria ni mama wa mateso. Tunamwona anampokea Yesu kutoka msalabani. Watu wote wamemkimbia, amebaki peke yake. Na ndivyo Mama Maria amekuwa ni makamu wa mateso, mwenyekiti akiwa ni Yesu Kristo. Tumuombe atusaidie tusikimbie mateso, tuweze kuvumilia mateso. Tumuombe atusaidie tuweze kuvumilia mateso mpaka saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya Ijumaa Kuu. Katika tafakari ya leo ya Ijumaa Kuu, tutafakari kwamba Ijumaa Kuu ni jibu la ubaya wa dhambi katika maisha yetu. Katika tafakari ya leo, tafakari kuu itakuwa Ijumaa Kuu ni jibu la ubaya wa dhambi katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo anakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Anakufa msalabani kwa ajili ya kushinda ubaya wa dhambi. Na kifo cha Kristo msalabani ni ushindi kwetu, lakini kinatupa jibu kwa nini dhambi ni mbaya kuliko tunavyofikiri. Kwa nini dhambi ni mbaya kuliko tunavyofikiri. Wakati mwingine sisi tunaoishi katika ulimwengu huu hatujui kwa undani, kwa ukamilifu ubaya wa dhambi. Na ndio maana wengi tunaogelea katika dhambi, wengi tunaishi katika dhambi, wengi tunaenjoy kutenda dhambi. Unakuta wengine tunasema kwamba bana, hii dhambi kwa kweli mwaka huu siungami, labda ataungama mwaka kesho. Kana kwamba tumewekeana mikataba na Mungu kwamba nitafika mwaka kesho. Kana kwamba tumewekeana na mikataba na Mungu kwamba tuna muda wa kuishi kiasi hiki. Tunasahau kwamba kuishi sasa hivi ni mapenzi ya Mungu. Kuishi sasa hivi, muda anaotupa Mungu ni upendo wa Mungu Baba. Tunatakiwa tuutumie vizuri, vizuri katika kuungama dhambi zetu, vizuri katika kuwa na Mungu. Kwa hiyo tumeleviwa na dhambi kiasi kwamba tunaona kuishi na dhambi ni staili mpya, ni tuna enjoy. Lakini Ijumaa Kuu inatuambia kwamba dhambi ni mbaya kuliko tunavyofikiri. Na dhambi ni mbaya tunavyofikiri. Unapotaka kuona ubaya wa dhambi, muone Kristo msalabani. Tunapoangalia msalaba, msalaba unatukumbusha, unatuambia mpaka siku zote kwamba dhambi ni mbaya. Kwa hiyo crucifix au msalaba wa Kristo, kila unapovaa, unapouona, na ndio maana mama kanisa, kila kanisa unalokwenda utakuta msalaba wa Kristo msulubiwa. Maana yake nini? Maana yake msalaba ule unatuambia kwamba dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, tuache dhambi. Kwa hiyo mama kanisa kwa namna pekee msalaba ameuweka katika kanisa ili kutuonyesha na kutukumbusha kwamba tunatakiwa kuchukia dhambi kuliko kitu chochote. Tunatakiwa kuacha dhambi kuliko kitu chochote. Na watu waliolaaniwa ambao wamepotea kwa umilele wanajua ubaya wa dhambi. Marehemu wanaoteseka toharani kwa ajili ya malipizi ya dhambi zao wanajua ubaya wa dhambi. Swali linabaki kwetu mimi na wewe, je, tunajua ubaya wa dhambi? Lakini leo mama kanisa kwa namna pekee anatuambia kwamba dhambi ni mbaya. Na Kristu kwa kufa msalabani kunatuonyesha pendo la Mungu Baba kwamba ameunganisha daraja lililovunjwa na dhambi. Dhambi ilivunja daraja kati ya mahusiano yetu na Mungu, ikatutoa kwenye reli. Lakini kwa kifo cha Kristu msalabani siku ya Ijumaa Kuu, ina maana aliweza kuunga lile daraja la upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Na tunaambiwa hayo katika Injili ile ya Yohani sura ya 3 mstari ule wa 16. Anasema, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Unaweza kuona sura hii imesummarize Agano Jipya lote. Imesummarize mission ya Kristo kuja duniani. Imesummarize kwa nini Kristo alikufa msalabani. Imesummarize kazi za Kristo katika ulimwengu huu, kwamba ni upendo wa Mungu Baba. Baada ya kuona tumekengeuka, tumepotea, kwa hiyo anaturudisha na upendo wa Kristo kwa kifo chake msalabani. Na wakati mwingine mtu anaweza kajiuliza swali, kwa nini Mungu ambaye ni mwenyezi asingeweza kusema kwamba Mmekombolewa. Kama alivyoumba ulimwengu, alisema kitu kikawa kikawa. Lakini kwa nini anakubali Kristo anakufa msalabani? Anakubali Kristo kufa msalabani kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni upendo uliopitiliza, ambapo tusingeelewa kama ambavyo ameumba dunia. Kuna vitu vingi vya dunia hatuvielewi mpaka tutakufa. Lakini Kristo kwa namna ya pekee Mungu anataka aelewe upendo we. Mungu anaonyesha kufa msalabani jinsi alivyotupenda iweze kukliki katika akili zetu. Kwa hiyo tunapomuona Kristo msalabani inatupa picha kwamba Mungu ametupenda kuliko upeo. Kwa hiyo kwa kifo cha Kristo msalabani ni Mungu alitaka kuonyesha ni jinsi gani anatupenda na jinsi gani tunaweza walau kugraspi tone la uelewa wa upendo wa Mungu Baba. Lakini jambo lingine, kwa Kristo kufa msalabani ni ubaya wa dhambi. Mungu anataka kutuonyesha kwamba dhambi ni mbaya sana kiasi kwamba hakumwacha mwanae wa pekee, ila alimtoa afe msalabani kutuonyesha sisi kwamba dhambi ni mbaya. Iambie nafsi yako dhambi ni mbaya kuliko inavyofikiri au ninavyofikiri au tunavyofikiri. Na Kristo anatupenda kiasi kwamba amekubali kuwambwa msalabani ili tuweze kuondokana katika himaya ya shetani. Tunapotenda dhambi tunaingia katika utawala wa kishetani, tunakuwa watumwa. Kwa hiyo Kristo anakufa msalabani kutufanya huru. Kwa kifo cha Kristo msalabani sisi tumekuwa huru. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba Kristo anainuliwa msalabani kwa ajili ya kuondoa doa la dhambi ambalo lilitutenga na Mungu. Kwa hiyo analiondoa kwa kuinuliwa msalabani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona ni jinsi gani Ijumaa Kuu inajibu ubaya wa dhambi katika maisha yetu. Na vile vile Ijumaa Kuu inatuambia ni jinsi gani ambavyo Mungu ametupenda hata akaamua kufa msalabani. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 13, anasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa hivi watu tunaishi katika ubinafsi, kila mtu na nafsi yake, hatuna upendo wa dhati. Katika Alhamisi Kuu tumeambiwa kwamba tuishi katika upendo, lakini Kristo anayetuambia katika upendo anaishi kwa matendo na anajitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kristo hana faida yoyote anayopata kwetu sisi. Angeweza kukaa mbinguni, lakini kwa sababu ana upendo uliopitiliza anaamua kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwa kifo cha Kristo msalabani kunatuonyesha jinsi ambavyo Mungu alitupenda sisi viumbe wake wanadamu kupitiliza. Mtakatifu Augustino anasema kwamba Mungu anavyokupenda wewe, yani Mungu anakupenda wewe kama vile wewe uko peke yako duniani, kama hakuna kitu kingine. Yani hiyo ni concept ambayo Mtakatifu Augustino anatuambia tu grasp jinsi ambavyo Mungu anatupenda. Yani Mungu anakupenda kama wewe ni John, ni Juma, ni Asha, ni Christopher, yani kama vile wewe Lucas, ni kama kwamba wewe peke yako tu uko duniani. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba yani anaona enjoyment kuwa na wewe. Ndivyo ambavyo Mungu anatupenda, kana kwamba uko peke yako, hakuna kiumbe chochote. Hiyo ni concept ambayo Mtakatifu Augustino anatufikirisha kwamba Mungu anakupenda kama kwamba hakuna watu wengine, lakini ni upendo ambao umepitiliza. Lakini vile vile Mungu kwa kifo cha Kristo msalabani, ambapo ni upendo, Kristo anataka alipo yeye, mimi na wewe tuwepo. Ndio maana anaamua kufa msalabani ili alipo yeye, mimi na wewe tuwepo. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura 12 mstari wa 26, anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Maana Kristo anatuambia nini? Kwamba anataka alipo yeye, mimi na wewe tuwepo. Kwa hiyo kinachotufanya tusiwepo alipo Kristo ni dhambi.
Dhambi inatutoa kwanza, dhambi inatuzuia kumtumikia Kristu, dhambi inatubloku kumpenda Kristu, dhambi inatufanya tusiwepo. Maana yake kwenye dhambi tunajiondoa katika utukufu wa Mungu, lakini katika toba tunauweka utukufu wa Mungu tena katika mioyo yetu. Na dhambi haituondoi tu na Kristu, lakini inaua roho. Kuua roho maana yake roho inajitenga na Mungu. Wakati mwingine hatuelewi ubaya wa dhambi ambao unatutenga na Mungu. Ni vizuri tukaelewa sasa hivi kuliko tukaelewa baada ya kufa, kwa sababu itakuwa too late. Wale waliopotea ambao wako jehanamu wanajua ubaya wa dhambi, wanajua madhara, kwa sababu hawatamuona Mungu milele. Ni teso lisiloelezeka. Sasa sisi tulio duniani wakati mwingine tuna enjoy dhambi kwa sababu hatujui ubaya wa dhambi, na ndio maana Ijumaa Kuu inatuonyesha dhambi ni mbaya kuliko tunavyofikiri. Na watakatifu ni watu waliochukia dhambi na kuiacha dhambi, wanafurahia utukufu wa Mungu Baba. Na walaanifu ni watu walioipenda dhambi, wanaijutia dhambi maisha yao yote. Kwa hiyo mimi na wewe leo ni wakati wa kuchagua kuchukia dhambi, kuacha dhambi. Kama anavyotuambia Paulo kwamba dhambi inatuletea mauti. Tunasoma katika Injili ya Mtume Paulo, sorry, tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 6 mstari wa 23, tunasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana ni kwamba kama vile Eva alivyokwenda katika mti akachuma tunda akampa Adamu, akaleta dhambi, akaleta mauti, ndivyo hivyo Kristo anakufa msalabani katika mti ule ule kutuletea uzima ambao ulitutenga na Mungu. Mtakatifu Agustino anasema kwa mti wa dhambi tuliweza kupotea, lakini kwa mti wa msalaba tumeweza kuokolewa. Ndio maana Paulo anasema sisi lakini inatupasa kuona fahari katika msalaba wa Yesu Kristo. Maana yake msalaba wa Yesu Kristo ni wokovu unaotufanya tuwe huru, ni wokovu uliotutoa katika utumwa. Kwa sababu Mtakatifu Agustino anasema kwa sababu dhambi ilileta mauti, ilitakikana wokovu uletwe kutokana na kifo, ambapo kifo hiki kimekuja kwa hiari ya Yesu Kristo mwenyewe. Anatuambia kwamba ni kwa sababu dhambi imeleta kifo, ni vivyo, Mtakatifu Agustino anasema kwa sababu dhambi imeleta kifo, ni vivyo vivyo kifo cha Kristo kimeleta uzima. Unaweza kuona kwamba ubaya wa dhambi ulileta kifo, lakini vile vile upendo wa Kristo ulifanya Kristo afe msalabani ili tuweze kupata uzima wa milele. Tunaendelea kuona ubaya wa dhambi katika maisha ya kiroho. Paulo anatuambia katika waraka wake kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 21. Anasema, kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti vivyo hivyo iliwafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi kuwa kama vile dhambi ilivyotawala kwa kifo. Kadhalika neema inatawala kwa uadilifu na kuleta uhai wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa unaweza kuona kwamba dhambi imeleta kifo, lakini kifo cha Kristo kimetuletea neema na uadilifu mbele za Mungu Baba. Manake kifo kimedestroy, kimeharibu dhambi, kimeizika dhambi, kimeiondoa dhambi kwa damu na kifo chake msalabani. Dhambi vile vile ni mbaya. Tutaangalia ubaya wa dhambi kiroho na madhara ambayo inatuletea. Dhambi huondoa urithi wa milki ya Mungu ulio na thamani kuliko kitu chochote. Mungu wetu ni mwema, ametuandalia makao ya kudumu kabla ya misingi ya ulimwengu. Paulo anatueleza vizuri kwamba sisi Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu wake. Mungu alituumba tuweze kuenjoy utukufu wake. Ndio maana Mtakatifu Agustino anasema kwamba mioyo yetu haitatulia kama haitafika kwa Mungu, kama haitakuwa na Mungu. Just imagine Moyo huu haujafika kwa Mungu utakuwaje? Ina maana utateseka milele. Mateso ya milele hayaelezeki. Lakini ndiyo maana Kristo anakufa msalabani ili mioyo yetu ambayo iliumbwa kwa ajili ya Mungu. Mtakatifu Augustino anatuambia roho zetu zimeumbwa kwa ajili ya Mungu, hazikuumbwa kwa ajili ya dhambi. Roho zetu hazikuumbwa kwa ajili ya, ziliumbwa kwa ajili ya Mungu. Na ndiyo maana tunapotenda dhambi tunakuwa watumwa, tunakosa amani, tunakosa uhuru, tunakosa furaha. Na Paulo anatueleza vizuri thamani yetu kwa Mungu. Sisi tuna thamani sana kuliko unavyofikiri. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 13 hadi wa 14. Nanukuu, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya misingi ya ulimwengu. Unaona, Mungu alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo sisi tuliumbwa kwa ajili ya kabla ya misingi ya ulimwengu ili tuweze kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Mungu ametuumbia ufalme, mbingu imeumbwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo dhambi inatutoa kwenye reli, inatufanya tukose thamani ambayo tuliumbiwa na Mungu, inatufanya tukose kilichopo. Ndio maana Kristo anashuka duniani, kwa sababu hataki kuona Mungu alichokiumba kinapotea. Anataka tuenjoy utukufu wake, tufurahie mbingu yake, tufurahie ufalme wake. Na dhambi ina madhara makubwa, nitaeleza kwa uchache. Kabla ya Adamu na Eva kutenda dhambi, walikuwa na access, walikuwa na neema ya utakaso. Lakini dhambi inaondoa neema ya utakaso. Neema ya utakaso maana yake ni kutokuwa na ukaribu na Mungu, ni kutokuwa na access na Mungu. Lakini kwa kifo cha Kristo tunakuwa na Kristo. Kifo cha Kristo ni funguo ambayo inatufanya tena turudiane na Mungu, inatufanya tena tuwe na mahusiano na Mungu, inatufanya tuenjoy utukufu wa Mungu, inatufanya tuwe na amani. Lakini kwa kifo, kwa hiyo Adamu na Eva baada ya kukosa, ina maana walipoteza utakaso, neema ya utakaso. Tunasema kwamba Mungu aliumba akili, hisia, emotions viende sawa sawa. Lakini dhambi ilileta kitu, Mtakatifu Augustino ameeleza vizuri, dhambi ilileta kitu kinaitwa concupiscence. Concupiscence maana yake ni kwamba yani akili haiendani na moyo, moyo hauendani na akili, roho, yani vitu vimechanganyika. Maana yake kuna tamaa mbaya, kuna uchoyo, kuna wivu, vitu vyote hivi vinatuvuruga na vinatutoa katika mstari wa kimungu. Lakini Paulo ameeleza vizuri tamaa mbaya ambazo zimesababishwa na dhambi. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 10 mstari wa 26. Nitanukuu, anasema basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotakiwa ninyi wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, usuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Mwisho wa kunukuu. Maanake ni kwamba Kristo amesulubiwa msalabani, lakini amesulubisha hali mbaya. Kwa hiyo sisi tunaompenda Kristo tunatakiwa kufanana na Kristo katika mateso. Kwa hiyo Kristo anatushirikisha mateso, kwamba anatuambia kwamba mtu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatajikana na kubeba msalaba wake. Msalaba ni mateso ambayo Kristo anataka tuyashiriki, na tunaposhiriki mateso ya Kristo, hasa kama siku ya Ijumaa Kuu, tunafanana na Kristo. Na kwa sababu Logically Kristo amesema kwamba ili ufanane na mimi lazima ubebe msalaba wako, ujikane mwenyewe na unifuate. Kuikana nafsi kunauma. Kunauma kwa sababu kunauma kwa muda mfupi, kunauma temporary, lakini kunatuletea uzima wa milele. Mtakatifu Lucia mtoto wa Fatima anasema kwamba tungejua thamani ya umilele tusingeona adha ya mateso ya muda mfupi tunayopata katika ulimwengu huu. Tungefurahia na kushangilia kama vile ambavyo marehemu toharani wanayafurahia mateso yao kwa sababu yanawapa au yatawapa furaha ya mbingu isiyo na maelezo. Kwa hiyo siku ya leo, mpendwa mtazamaji, muombe Kristo akupe chuki ya dhambi. Muombe Kristo akupe neema ya kuacha dhambi, kwa sababu yeye anasema kwamba bila mimi hamuwezi lolote. Ni kwa nguvu ya Kristo ambayo alimpa Paulo akaacha kuwatesa Wakristo, ndiyo Kristo leo anakupa kuweza kuacha dhambi. Ni kwa nguvu ya Kristo ambayo ilimfanya Zakayo akauona wokovu wa Mungu, ndipo leo Kristo alikufa msalabani ataka uone wokovu wake. Ni kwa nguvu ya Mungu ambapo Petro alisema mimi ni mdhambi, Kristo akambariki na kuwa mwamba wa kanisa. Ndio leo Kristo anataka umkubali. Na njia rahisi ya kuweza kushinda dhambi ni kumpenda Kristo. Unapompenda Kristo anakupa nguvu za kushinda vishawishi, anakupa nguvu za kushinda dhambi, anakupa nguvu za kuchukia dhambi. Hauwezi ukaishinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe. Unaishinda dhambi kwa msaada na neema na nguvu za Yesu Kristo pekee. Ndio maana anasema mtu akinitumikia anifuate, ili nilipo mimi na yeye atakapokuwepo. Kwa maana hiyo, ukiwa na Kristo umeishinda dhambi, kwa maana alipo Kristo wewe upo. Na ndio maana Kristo anatuambia aliye ndani yenu ambaye ni Kristo ana nguvu kuliko mshindani wenu Shetani na ulimwengu ambao hutufanya sisi tukose yaliyopo. Lakini kwa sababu tuna Kristo hatuna sababu ya kufadhaika na kuogopa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Kuu tumshukuru Kristo, na Kristo anataka tumpende kama yeye alitupenda kwa kufa msalabani, na sisi inatupasa kumpenda kwa kuacha dhambi. Tunampenda kwa kuacha dhambi tunaposema sisi ni watoto wake, tukikiri kwamba Kristo ni mfalme wetu, ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni rafiki yetu. Direct chuki ya dhambi inaingia katika mioyo yetu na tunaziacha dhambi. Kwa hiyo Ijumaa Kuu itukumbushe ubaya wa dhambi, itukumbushe, itupe hamu ya kuacha dhambi kwa gharama yoyote, hata ikiwezekana kutoa uhai wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Kristo.